CS walipewa ni kesho,
Ni kesho.
kesho Friday. Haya, ukue kesho ama Friday wanaenda kukula Biblia. Mimi nataka niambie, mimi yule mtu anaweza andika hapa watu kazi, Mr. Speaker, bila kuongea uongo. Kwao ma CS wamepewa, pengine ni watu wawili, Opiyo Wandayi na Ali Hassan Joho. Hawa watu wengine ni PR mnaona wakiongea. Oparanya ni ndugu yangu, mimi namjua in and out. Huwezi niambia mambo ya Oparanya mimi nisikie. Oparanya hawezi kuandika kazi, ataandika makazini wake, mango, mamjomba, sijui akina nani, lakini hawezi jua kuna mtu ako Mombasa anahitaji kazi. Na mimi huwezi ni control kwa Oparanya nisikie. Ni ndugu yangu mimi namjua. Tunatoka na yeye kaunti moja. And Mr. Speaker, mimi nataka hii Kenya. Tunataka tukue Kenya, mtu kama anatoka umesomea udaktari na unatoka Western, ukienda Mombasa uandikwe kazi, ukienda Kisii uandikwe kazi, ukienda Baringo uandikwe kazi, ukienda kule Mount Kenya uandikwe kazi. Hii mambo ya watu kuulizanga tunatoka kaunti gani, wewe ni mtoto wa nani, wewe unaitwa nani, sisi hatutaki, hatutaki.
Nuru hapo hapo. Tumechoka, tumechoka. Tumechoka.
Tunataka hiyo ukabila iishe forever.
Amen.
Madaktari wengi wamesoma hawana kazi. Jana mtu mwingine ananipigia ati yeye amesomea TSC ni ualimu, ati kutoka 2007 hajaandikwa kazi. Na mimi nikamuuliza, mimi umeniona nimeandikwa wapi kazi? Ati nimtetee.
Nuru mwambie.
Hiyo ni kazi yangu ya kutetea walimu? Kazi ya government ni kufanya nini? Ndio nikajua kuna watu wako na degree hawana kazi. Ati saa hii serikali yenye iko, ukigonga ofisi wanauliza na godfather wako ni nani? Nani amekutuma? Tunataka hiyo kitu venye baba ameungana na Ruto, hiyo kitu itolewe forever. Alafu hii tabia, Mr. Speaker, ati umeenda kwa apply kazi, mtu anakuuliza ati uko na experience gani? Uko na experience na ndio experience itatoka wapi? Na ndio unataka upate hiyo experience itatoka wapi? Kama hujafanya hiyo kazi na upate experience na mtu anakuuliza uko na experience, hii ujinga hatutaki bwana. Tunataka vijana wapewe kazi. We umesomea accountant, umeapply kazi kwa bank, manager anakuuliza ati umeshaifanya kwa banki ngapi? Kama ningefanya kwa banki ningekuja hapa niache kazi niende kutafuta kazi. Kuna maswali nyingine ama manager anaulizanga ya ujinga. Ati wewe umefanya wapi kazi? Ati experience yako imefika wapi? Ati umefanya hii kazi kwa miaka ngapi? Yani mtu anakuuliza in fact, yani uache kazi uende utafute kazi. Hiyo ni ujinga gani? Hatutaki Kenya ya aina hiyo. Tunataka Kenya ukiapply ile kazi umesomea upewe. Na Mr. Speaker, mimi nataka ni address hii government. Lazima kila mtu apewe kazi kulingana venye amesoma. Kama umesomea daktari, enda kwa daktari. Kama umesomea mambo ya kutibu minyama, forest iko, wekwa kwa msituni. Kama umesomea sport, wekwa kwa sport. Kama umesomea mambo ya law, wekwa kwa law. Hii mambo mtu amesomea mambo ya law anawekwa kwa udaktari, inafanya corruption inapatikana hii Kenya. Wewe umesomea law, na kwa law hakuna shindano ya kudunga mtu. Umewekwa kudunga watu mashindano huko. Unajua nini kuhusu mambo ya Panadol? Unajua nini? Ndio Kenya yetu iko nyuma kwa sababu tunachagua viongozi ambao hawajielewi. Kama umesomea mambo ya treasurer, uwekwe kwa treasurer. Kama umesomea accountant, pale pale uwekwe accountant uperform. Hii mambo ya watu, umesomea driving ya Uber, unapewa trailer kubwa, utaendesha wapi? Si utaua watu kwa barabara? Ni kama uchukua driver ushago umlete hapa Nairobi kuendesha gari, atafanya ajali. Juu hapa kila wakati jam mafuta, jam mafuta, jam.
Na ushago umezoea puu. Mr. Speaker, lazima sisi kama vijana tukae chini tujiulize, hao wazee wakitoka, viongozi wa kesho ni wakina nani? Sisi ndio viongozi wa kesho, na lazima tuchukue responsibility ya kuonyesha ya kwamba sisi ni viongozi na tuko haja na hao wa Kenya. Mimi kama Nuru Okanga nilisema niko upinzani na nitakaa hapo mpaka kuna wakati mimi nitaunda government. Mimi Nuru Okanga. Saa hii mnaweza niona nafanya mchezo, lakini kuna wakati mimi nataka kuambia hapa kwa hii bunge na Kenya mzima, saa hii mfurahie, tunaweza cheka na nyinyi. Kuna wakati kunisalimia itakuwa appointment. Mimi nawaambia appointment, na lazima nikupee tarehe, mandate. Kama siko kwa ofisi next week ni next week, ama nimeenda Dubai ama nimeenda Angola kutafuta venye inji inaweka my investors. Saa hii ndio wakati wa kuonyesha ujasiri ya kwamba sisi kama vijana kwa bunge la mwananchi, huyu Ruto mnaona, huyu Ruto mnaona, huyu William Samoei Ruto ametoka kwa bunge la mwananchi, ni production ya bunge la mwananchi pale Nakuru. Wakati Moi alienda pale akakaakaa, na Ruto alikuwa very wise wakiwa na wakina Jirongo, kwa sababu Jirongo alikuwa mjinga, ni maskini saa hii. Ruto mwenye alikuwa mwerevu ni president. So Ruto anajua hii bunge la mwananchi ndio liko na watu werevu wanakaa hapa chini. Mimi ni venye tu Mungu baba alikufa mapema, lakini mimi ningekanyagana na kitabu hii Kenya watu wangekimbia mbio, lakini nashukuru Mungu hiyo masomo bado naitafuta na nitaipata.
Utapata Okanga, degree utapata. Hizo madiploma.
Naambia nyinyi wananchi, nyinyi vijana, wamama, wazee, lazima tukue macho na hii Kenya. Tusiwe watu tunaongea leo hii, kesho tunaongea hivi. Leo tunakuwa na stand, kuwa na stand. Mimi nilitangaza na bado natangaza, Baba Raila Odinga kwenda kusupport Ruto si kupenda kwake, pengine ni mambo ya AU imefanya akawapo. Sheria ya AU inasema lazima ukuwe unajua kusuluhisha migogoro ya siasa kwako ndio upewe hiyo kiti. Hauwezi jua baba atakuja na nini 2027. Baba ni mahali baba anaendanga huwa anabomoa inaisha yote, na utaona UDA baba saka hapo utaona. Tumeona Malala ameenda nyumbani, Gachagua ndio anataka.